Ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2021, ni taarifa tokea mahakamani Arusha, Mahakama Kuu. Kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro Bwana Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili leo imeanza kusikilizwa, huku shahidi wa kwanza alieleza alivyokimbia kujificha msikitini. Akitoa ushahidi katika kesi hiyo ya unyang'anyi wa kutumia silaha, shahidi wa kwanza Mohamed Saad amesema alikimbilia msikitini wa Kijenge baada ya Sabaya na wenzake kuingia dukani kwake na kumpa dakika 5 afike hapo dukani. Shahidi huyo akizungumza mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro alieleza mahakama kuwa alikimbia kwa hofu, kwani baada ya Sabaya kufika dukani kwake alipigiwa simu na ndugu zake ambaye akiwa ni Ali Saidi Ali Sadi kuwa Sabaya yupo dukani na amekuwa akiwasumbua wafanyabiashara. Akiongozwa na wakili wa serikali Abdalla Chavula, shahidi huyo amesema Februari 9 mwaka huu Sabaya na wenzake walivamia duka na kuchukua kiasi cha shilingi 2,769,000 milioni. Amesema baada ya Sabaya kuingia dukani na wenzake walijitambulisha kuwa kama maofisa wa serikali, ambapo walianza kumtafuta. Ndipo ndugu yake Norman Jasin alimpigia simu kuwa anatakiwa dukani. Alisema kuwa wakati anazungumza naye ndipo Sabaya alichukua simu na kumtaka ndani ya dakika 5 afike dukani. Alisema alikimbilia kwenda kujificha msikiti wa Kijenge na alikaa kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2 na baadaye alikwenda kulala kwa rafiki yake eneo la Eso makaburini. Alisema baada ya upekuzi wa Sabaya dukani na kuchukua fedha na mashine za EFD walikwenda hadi nyumbani kwake kufanya upekuzi. Anasema alipigiwa simu na mke wake kuwa Sabaya na wenzake walivunja nyumba wakiwa na bastola na kuingia ndani wakimtafuta, na wamesema hawatalala hadi wampate. Kutokana na hofu hiyo alikimbilia wilaya ya Simanjiro kujificha na baadaye alirudi Februari 17 mwaka huu na kuichukua familia yake na kuipeleka Nairobi nchini Kenya na inaishi huko hadi sasa. Hii nikiwa ni taarifa kutokea kwa shahidi wa kwanza ambaye alikuwa ndo akitoa maelezo yake hayo, na shahidi wa pili kesi imeahirishwa mpaka kesho tarehe 20 baada ya muda haukuweza kutosha. Kwa hiyo endelea kusalia na Niuweza TV Online, tutakuletea update mbalimbali kutokea mahakamani ndani ya wiki mbili ambaye kesi ilikuwa inamkabili alikuwa mkuu wa wilaya Lengai Ole Sabaya. Kutoka Arusha, mimi ni Shango Asman na hii ni Uweza TV.